Wechenga ni
Ushi wako bwana.
Hivi vipi kuhusu wewe na Isa? Maana sielewi kabisa ishu zenu.
Isa mimi nimempelekea simu, lakini hajanipa hela yangu. Labda uende wewe mwanaume mwenzie atatoa.
Yaani Isa siku hizi amekuwa na ishu za kimiayusho kishenzi yani. Ukimpa biashara kupe pesa kwa wakati. Na huku unapokuja kuelekea tutakuja kuuana. Maana hata mimi nikimpa biashara zangu anipi pesa na sijui kwa nini.
Lakini mimi hela yangu sitaki ipotee hivi. Mimi nataka hela yangu, kwa sababu nimempa mzigo, kwa nini asinipe changu? Mimi siwezi kuelewa hata mara moja.
Sikia. Weka usha. Kuna mchongo naenda kupiga usiku. Kama nikifanikiwa na kuahidi nitamnyosha.
Sawa, haina shida mpenzi wangu, nakuamini. Ndio maana najivunia kuwa na wewe.
Vipi kuhusu afya yako?
Yaani tumbo linaniuma chini ya kitovu, napata maumivu makali sana.
Tatizo lako unaendekeza sana mapenzi. Wewe ni shujaa, unatakiwa kuwa ngangali, wacha kuwa legelege. Umeelewa?
Sawa, nakuelewa.
Okay, poa. Sogea, nataka kulala.
Basi mimi naenda zangu sasa. Wewe pumzika.
Vipi mwanangu? Mimi nipo sawa.
Hata sifikiri hivyo mama unavyofikiria.
Kumbe
Hivi mama, kuna siri gani kati ya wewe na baba? Namaanisha mimi na kaka Kibanio. Kuna siri gani kati ya kwa baba yetu? Mbona hutaki kutuambia kuhusu baba? Hautaki hata kutuonyesha ndugu zake? Inaweza ukatuonyesha hata ndugu zake, si wakaja wakatusaidia, au hata baba mwenyewe akatusaidia. Hii hali tunayoishi mama, wewe unaipenda? Kila kukicha afadhali ya jana.
Usilolijua mwanangu, sawa na usiku wa giza.
Mama,
Nini?
Hii hali inanikera mama. Isitoshe, wewe mwenyewe hata hujawahi kutuambia ndugu zako wanaishi wapi, ndugu zako ni kina nani. Hivi sawa, wewe unafikiria sisi tutaishije? Kuna leo na kesho mama yangu. Tutamkimbilia nani? Tutakuwa wageni wa nani sisi?
Mwanangu, ipo siku ikifika tu mtajua wote baba yenu ni nani na ndugu zangu mimi ni nani, lakini sio kihivyo unavyotaka wewe mapema hii.
Mama, kila siku kesho kesho, kwa nini isiwe leo mama? Au kwa nini isiwe jana? Mama, hem basi badilika mama wangu. Hebu tuangalie watoto wako jinsi gani tunavyoumia mama.
Pole mwanangu. Alafu tena wewe pole mwanangu, lakini na shilingi 1000 hapa uchukue uende kwa mama Sharifa kule ukasuke hizi nywele zimefumuka. Nywele kama mdudu mwanangu, utapendeza tu. Umesikia? Umesikia mama? Hey, furahi basi na wewe tabasamu. Umesikia?
Oya, vipi? Fresh. Muda huo. Ah, poa nakuja. Karibu. Ah, lau.
Yeah, niambie bro.
Wifi? Vipi, mbona upo hivyo?
Nafikiria kuhusu kaka yako. Tangia alivyoondoka jana usiku mpaka muda huu hajarudi. Sijui yupo wapi.
Wifi, ina maana ile maneno anayokuambia mama huaga anaimbaga taarabu?
Kwa hiyo ulikuwa unataka wewe ni mimi nifanyeje?
Hivi wewe wifi kweli mimi wakuniuliza eti ufanyeje? Wewe hujui cha kufanya wewe? Sasa unashindwa hata kumdhibiti hata mume wako usiku asitoke mamangu. Hebu angalia hapa ndani tuna matatizo mangapi? Mbona hivyo bwana jamani? Ah.
Sikiza nikwambie, usinifokee wewe. Sawa? Laiti ungejua ni jinsi gani ninavyopata tabu na hii familia yenu, usingeongea kitu chochote, ungekaa kimya na kufunga huo mdomo wako.
Amka. Nenda kamtafute huko ambapo anaendaga. Nenda tu kamuulizie, hebu nenda. Maana sisi ukikaa unazidi kunichanganya. Alafu ukiangalia mamangu anaumwa ndani. Sitaki hata hizi kelele azisikie, nenda.
Ndio hivyo mwanangu. Na zenyewe mbona ufui mzee?
Haya mama.
Ya mama vipi bwana?
Ya mama
Vunja bwana tule, acha mambo ya kitoto.
Wewe tu wakati unadungua mbona unakuja kuna kula madafu?
Kama si nichelewa babu.
Achana nayo mama.
Oh, umekula vyangu vingapi?
Sawa.
Sema
Kwanza ulienda nani? Dukani kwa mshikaji.
Wapi?
Si ndio huyo?
Ndio huyu. Ndio huyu mimi nakwambia yani unajua kile kifo cha Kibanio Isa anafahamu kila kitu. Yaani Isa Lau na Kibanio walivyokufa, Isa anajua kila kitu.
Sasa ile siku yake hiyo. Watakuja kumuua.
Na watakuja kumuua kweli kwa sababu mtaani watu washamchoka.
Ndio anachukua kama vile watu wamfahamu.
Mtaani watu washamchoka. Yaani yeye anabananisha wenzie, utakuta wenzio anakufa yeye anapona.
Yule hana muda mwingi tunamuua yule.
Fanya basi hiyo nazi mwanangu.
Haya achana nayo wewe sikadungue.
Da.
Minazi mingi nenda kaombe tu. Nini kausha?
Sema mwanangu wewe mchoyo.
Hamna, mimi sio mchoyo mwanangu. Mimi sio mchoyo.
Choyo bwana.
Hii ya mama haina
wewe mchoyo.
Kuona. Maana ke mguu ulikuwa unakuja kwako dada.
Hey.
Shoga, nina kitu kimenikaa hapa. Yaani jana kila nikipata usingizi hauji. Kila nikitaka kuja hauji dada, nimeshindwa kuvumilia.
Tatizo nini wewe naye bwana?
Simu yako si nimeiona?
Simu yangu?
Simu yako nimeiona ile ile damamu ninojisnapugi nimeiona.
Umeiona wapi wewe simu yangu?
Hey, hey. Simu yako nimeiona kwa Isa.
Wewe usiniambie mimi wewe. Simu yangu naitafuta na maana Isa ndio mwizi wangu mimi wa kuchukua simu yangu.
Jana tu Isa ananipa hela nauli niondoke, simu yako inadondoka chini. Nimeiona kwa Isa simu yako ile ile.
Twende nipeleke huko huko.
Weka hapa. Si nikwambia sikuona hapa pesa yako nitakuletea.
Sijafuata pesa. Ninachotaka kujua Kibanio yuko wapi?
Kibanio? Hivyo una akili timamu kweli? Wewe toka lini ukaona Kibanio amelala hapa?
Sikiza nikwambie, awe amelala hajalala, hiyo utajua wewe. Nachotaka kujua unahusika vipi na kupotea kwa Kibanio. Ni hivyo tu, nadhani umenielewa.
Wewe mwanamke naona unanijaribu, si ndio? Mimi sijaribiwi. Ole wako.
Kwa hiyo tunatishana au? Hivi maisha haya kutishana kweli? Sikiza nikwambie. Yaani mwenyewe nishavurugwa na maisha haya mpaka basi. Yaani nishayachoka kwa kifupi. Sina chochote cha kuhofia katika maisha yangu. Kwani wewe unasemaje?
Wewe. Dakika chache zilizopita ulikuwa unamuulizia Kibanio hapa, si ndio? Sasa hivi unaanza kusema kwamba hauna cha kupoteza. Hivi nimeamini kweli baadhi ya wanawake ni wapumbavu, lakini wewe ni mjinga.
Mwizi mkubwa wewe, nakwambia nataka simu yangu. Nashangaa nini? Nataka simu yangu.
Wewe mwanamke umefuata nini hapa?
Tumefuata simu yetu.
Unasemaje?
Kwani usikia au kitu gani? Mimi nataka simu yangu, nimekwambia nataka simu yangu.
Usijifanye kukataa wakati nimeshuhudia kwa macho yangu simu ukiwa nayo wewe.
Shika nauli yako bwana, uende kwenu. Shika nauli yako uende kwenu. Alafu sijui unajua kwamba ndoa kama nyanya kwenye mafungu, sio maana yake? Sitaki kusikia habari za ndoa. Kama unaleta habari za ndoa hapo utakuona kama kituo cha polisi. Hautakuwa unakuja.
Sikia. Kama ulikuwa unatumia mwili wangu kwa ajili ya kunichezea, hii hali ina mwisho. Malipo ni hapa hapa duniani.
Wewe mwanamke, njoo ndani tuyajenga. Njoo ndani kwanza. Njoo ndani kwanza.
Da mama, huyu da yake ni kumpeleka polisi.
Hakuna cha kumpeleka polisi. Huko polisi akipelekwa mimi simu yangu siipati.
Basi tumtafutie na mwenzake waje kumshughulikia.
Ehe, hadi ipatikane simu yangu. Yaani hadi ipatikane simu yangu. Nenda kwa nataka simu yangu. Wewe nataka simu yangu.
Mpenzi msikilizaji wa QBFM, tunapenda kukatisha matangazo yetu na kukuletea taarifa zilizotufikia hivi punde. Kamanda wa polisi wa wilaya ametoa taarifa za kuuawa kwa vijana wawili waliokutwa wakifanya uhalifu maeneo ya Kilimani Juu usiku wa kuamkia leo. Akizungumzia tukio hilo, kamanda wa polisi amesema kwamba vijana hao waliingia katika nyumba ya mfanyabiashara mmoja na kujaribu kuiba mali zilizokuwemo katika nyumba hiyo. Akiendelea kuzungumzia tukio hilo, kamanda wa polisi wa wilaya ameonya vikali wananchi kuendelea kutumia sheria mkononi na vile vile amewataka badala yake wawe wanawakamata wahalifu na kuwafikisha katika vyombo vya sheria. Akizungumzia tukio hilo, kamanda wa polisi wa wilaya amesema kwamba vijana hao wanaofahamika kwa majina ya Lau na Kibanio walifanya tukio hilo usiku wa kuamkia leo. Wakati huo huo, jeshi la polisi limetangaza kwamba linaendelea na operation ya kukamata vijana wote wanaoendelea kufanya uhalifu, hasa wale wanaotumia bodaboda.
Anifa! Anifa! Anifa!
Mama! Mama!
Kibanio yuko?
Hayupo.
Maira. Kamuite Maira. Nenda kamuite baba. Kamuite.
Zali, kuna habari gani huko?
Sijapata habari yoyote na wala sijafanikiwa. Ila katika pitapita mtaani nimesikia watu wanasema eti jana kuna wezi wamekamatwa. Sielewi.
Ah, jana usiku nilivyokuwa nimelala nimesikia kama watu naita wezi wezi wezi. Sema mimi nilikuwa naogopa, sijatoka hata nje, hata sijachungulia. Kwa hiyo hujapata taarifa zozote kuhusu kaka?
Mungu wangu, yaani naomba haya ninayosikia iwe story tu, yasiwe mambo ya kweli. Maana hata sielewi wapi nitaanzia mimi.
Wamaanisha nini?
Hapa nilipo mimi ni mjamzito.
Sasa wifi, mimi naenda kumjibu nini mama? Unajua kuna taarifa zimetangazwa kwenye vyombo vya habari kwamba kuna watu wawili wameuawa wezi.
Unasemaje?
Ndio.
Mungu wangu jamani.
Wewe wifi. Nisubiri.
Amaira. Amaira. Anifa. Kibanio. Anifa. Amaira. Anifa. We Kibanio. Kibanio.
Wifi, we wifi.
Yaani mimi nimechoka jamani, nimechoka.
Wifi, sasa unachokaje? Amka basi twende tukamtafute kaka. Alafu ukiangalia mama nyumbani ni mgonjwa, alafu uko katika hali hiyo, alafu una mtoto tumboni, alafu unakaa chini unaanza kulia. Nani atambembeleza mwenzake sasa?
Mimi hata sielewi, sijui amekufa.
Alafu sio unapenda kusema hivyo bwana. Mbona unakazania hilo neno la kufa?
Sio kama nakazania, kama lao amekufa. Sasa yeye atakuwa wapi? Atakuwa wapi mume wangu?
Wifi, usilie basi.
Yaani naona kabisa jinsi alivyouliwa na mwili wake ukatupwa mbali. Nafikiria nitaishi vipi na hii mimba mimi katika hii dunia. Nitakuwa mgeni wa nani wifi?
Mama, Kibanio anakuja. Sawa. Sawa mama.
Yuko wapi Kibanio?
Mama.
Mnaniogopea.
Hapana mama, Kibanio anakuja mama.
Yaani mmeamua kunidanganya.
Mama hatukudanganyi. Kaka Kibanio nimekutana naye kule kweli. Anakuja.
Kamchukulie.
Basi mama, ngoja nikamchukulie.
Alete dawa.
Hapana.
Mama, kwa nini?
Mnaniogopea. Mnadhani mimi sijui kilichompata Kibanio? Najua yote. Sitaki dawa zenu, niacheni tu nife.
Mama.
Wenyewe. Hodi.
Mama, mama, mama,
Pate mwanangu.
Karibu.
usiseme hivyo.
Niache tu mimi nife.
Mama, usiseme hivyo.
Niache nife.
Mama, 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 basi, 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 basi.
Karibu.
Pole, pole sawa mama.
Kibanio.
Mama basi usiwe hivyo sawa mama. Sawa. Twende tukamwongeleze kaka Kibanio amekuja. Haya. Subiri, subiri, subiri basi.
Asante. Mimi ni kaka yake na Lau. Nimekuta ujumbe nje ya nyumba yetu. Poleni sana. Mimi pia nishapoa.
Mama Kibanio, mama.
Huyu mdada siku alichukua simu yangu huyu mimi. Wewe nataka simu yangu. Nataka simu yangu, nataka simu yangu.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Safari ya maisha, kuna milima na mabonde, mawio na machweo, kicheko na kilio, jana juzi leo, kukosa mwelekeo, mawio na machweo, kicheko na kilio, jana juzi leo, kukosa mwelekeo.
Siku zote maisha hutafsiriwa kama safari ambayo tunatarajia kuona mtu anapita kwenye barabara ambayo huwa na milima, mabonde, miti, nyasi, makorongo na vingine vingi. Mtu huyu ambaye atakuwa na uthubutu wa kuweza kupitia raha na karaha ndiye mwenye kuona au kuyafikia yale aliyokuwa ameyatarajia. Ndiyo maana wahenga walipenda kusema, mtembea bure sio sawa na mkaa bure. Tena usijejikatia tamaa kwa kuchelewa kufikia malengo yako. Endelea kupambana, kwani mtaka cha uvunguni sharti ainame. Walio wengi hukata tamaa mapema, huku wakiamini kuwa ng'ombe wa maskini hazai, Bali yapo mahitaji muhimu yanamfanya aendelee kuwa hai na kuimudu hali yake katika hali ya kukata tamaa. Humfanya aingie kwenye vitendo hatarishi ambavyo huwa na mwisho mbaya. Inaweza kuwa ulemavu, lakini hata kifo. Kwa nini ukate tamaa? Ni kwa nini basi ukate tamaa?